Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linawashikilia watu wawili wanaodhaniwa kujihusisha na matukio ya ujambazi sugu katika maeneo mbalimbali nchini. Kamanda wa Polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama amesema watuhumiwa hao ni pamoja na Joseph Kusekwa mwenye umri wa miaka 55, mkazi wa Mgudeni, pamoja na Geoffrey Sixbert mwenye umri wa miaka 21, mkazi wa Kiberege. Wote hao wamekutwa na baadhi ya mali zinazodhaniwa kwamba wameziiba. Hii ni Rindimo Media.
Operesheni hii pia imefanikisha kukamatwa kwa watuhumiwa wawili. Hawa ni majambazi, ni watuhumiwa sugu, tulikuwa tunawatafuta kwa muda mrefu. Wanajihusisha kwenye eneo la Kilombero kule, wamekuwa wakifanya shughuli za kuvunjavunja maduka na vibanda vya biashara. Kwa hiyo tuliowakamata ni Joseph Kusekwa, yeye ana umri wa miaka 55, ni mkazi wa eneo la Mgudeni, ambaye alikamatwa akiwa na mali za duka zilizoibiwa katika duka la Leonard Muhina, mfanyabiashara mkazi wa Myuve, kata ya Magua. Huyu yeye ni wa wilaya ya Kilosa, ni mkazi wa wilaya ya Kilosa. Lakini katika pia wilaya ya Kilombero huko tulimkamata Geoffrey Sixbert, yeye ana umri wa miaka 21, mkazi wa Kiberege, alikuwa anatafutwa kwa matukio ya ujambazi, lakini amekamatwa akiwa na mali nyingi tu za wizi, kamatwa na simu, kamatwa na television, sabufa pamoja na funguo 70 ambazo zinafungua milango mbalimbali ya maduka pamoja na majumba. Yeye huyu nao au uchunguzi wao unaendelea na baada ya kukamilishwa atafikishwa mahakamani. Aidha, mafanikio yamepatikana katika doria na misako dhidi ya wezi wa mifugo pia. Septemba 7, 2024 katika kijiji cha Msolo, kata ya Kisanga, wilaya ya Kipolisi Ruhembe, jeshi la polisi lilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu. Hawa ni wezi sugu wa mifugo, na hawa wamekuwa wakiiba mifugo ile wanaichinja na kuuza nyama. Kwa hiyo kwa kipindi hicho hao waliweza kukamatwa wakiwa na nyama, lakini ambazo ni sehemu ya ng'ombe 14 ambazo walikuwa wameziiba mali ya Lucas Kazimoto. Kwa hiyo kupitia utambuzi wa ngozi na baadhi ya maeneo ya mifugo ile tuliweza kuwakamata na sasa wanakamilishwa upelelezi waweze kufikishwa mahakamani katika mahakama ya wilaya ya Kilosa huko. Hao watuhumiwa walikutwa wenyewe wanauza zile nyama, tena wanauza kiholela tu. Na tukapata taarifa tukafanikiwa kuwakamata. Waliokamatwa ni Yohana Sambuka Mliga, ana umri wa miaka 22, ni mkazi wa Zombo. Lakini amekamatwa pia Mohamed Kibwana, mnazi miaka 40, mkulima mkazi wa Madizini, na Christian Damian Mgomi, yeye ana umri wa miaka 41, ni mkazi wa Madizini. Kama nilivyosema, operesheni yetu pia ilijielekeza kwenye kudhibiti ajali za barabarani. Sisi tumeendelea kutoa elimu kwa madereva kufuata sheria za usalama barabarani na kutoa namba za simu kwa abiria ili kutoa taarifa waweze kupata msaada wa haraka pale inapokuwa inahitajika. Katika operesheni zetu za barabarani, kama mtaona hapo nje, madereva waliokamatwa walichukuliwa hatua mbalimbali za kisheria. Hata hivyo, madereva wanne hao tulilazimika kuwafungia leseni zao kwa mujibu wa sheria, na kati yao wawili pia tumewafikisha mahakamani kwa makosa ya usalama barabarani ikiwemo mwendo kasi na kufanya udereva ule ambao ni hatarishi na unasababisha matukio ya ajali kwenye eneo letu. Lakini pia hizo operation hapo kumekuwa na malalamiko siku za hivi karibuni kuhusiana na zile pikipiki ambazo zinaendeshwa zikiwa zimekatwa mabomba zinapiga kelele na kufanya fujo. Lakini pia zile pikipiki ambazo zinafanya matukio ya uporaji kama wanavita maarufu kwa jina la vishanga. Kwa hiyo operation hiyo imefanikiwa kukamataji wa pikipiki 52 pamoja na bajaji 22. Hizi tulikuwa na taarifa nazo zinajihusisha na matukio ya uhalifu. Kwa hiyo miongoni mwa pikipiki hizo zimekatwa mabomba, bomba la moshi lile, na kiasi kwamba sasa zinakuwa zinasababisha makelele zinapokuwa zinapita barabarani, na imekuwa ni kero kubwa sana kwa wananchi. Kwa hiyo ukamataji wake wanashughulikiwa, wanapelelezwa na baadaye watachukuliwa hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kufikishwa mahakamani.
Kwa watuhumiwa 12 ambao ni raia wa nchi ya Burundi kwa kosa la kuingia nchini bila kibali. Watuhumiwa hao walikamatwa Septemba 4 mwaka huu huko katika kata ya Dakawa, wilaya ya Mvomero, wakiwa wanafanya kazi katika mashamba ya miwa kwenye hiyo wilaya ya Mvomero. Kwa hiyo tulifanya operation ya makusudi kwa sababu tulipata taarifa za uwepo wa raia wa kigeni ambao wanafanya shughuli za kilimo na shughuli zingine za kiuchumi kwenye maeneo yetu bila kufuata utaratibu. Kwa hiyo waliokamatwa ni wamefahamika kwa majina ya Tusenge Juvenali, Nshimumukiza Eloje, Nibizi Elia, Nduwayo Ali, Niyomurengere Jabali, Nimbona Pierre, Ndayishimiye Jean, Kamaliza Geradine, Niyoznize Sandrini, Kezakimana Lydia, Miburo Malta na Joseph Nicola. Hao watuhumiwa wamekabidhiwa kwa wenzetu wa idara ya uhamiaji na wanaendelea nao kwa hatua zingine za kisheria ikiwemo kuwafikisha mahakamani au kuwapeleka kwenye nchi yao kwa taratibu zingine za kisheria.